Bwana mtazamaji wa Bongo Sport TV, nipo na mzee wa Utopolo. Vipi, kwema?
Eh bwana, kwema kaka. Ah, niko vizuri kaka baba. Mimi rais wote Tanzania nazidi kuenjoy, nazidi kula bata batani ingawa ligi imesimama. Upande wa pili kule wanaomba ligi iendelee kusimama hivyo hivyo, maana sasa hivi ukiangalia hata nyama nyama zao zinakuja kuja mwilini kwa sababu ligi imesimama. Lakini ligi ingekuwa imeendelea, kuna watu sasa hivi wangekuwa wembamba hata kipitishwa na upepo wa lori chali kule kwa sababu ligi imesimama. Lakini mimi najua itakwenda kuanza timu ya taifa itakapomaliza tu michezo yake kule Morocco kule, mimi najua kuna watu wanakuja kukonda muda si mrefu hapa, lakini mimi rais wa Tanzania kaka, mimi niko vizuri kweli kweli. Kuna mpya gani kwanza duniani hapa?
Mpya ya kwanza ni kuhusiana na kocha wa Simba Sports Club ambaye ameingia hapo jana tu, ametambulisha rasmi. Wanasimba anakuambia pira sayansi, pira burudani, pira biriani limetua pale Msimbazi, makubwa yanakuja. Lakini vivyo hivyo pia baadaye tuje kuzungumzia mambo ya usajili pia Yanga. Tuanze kwanza kwa kocha huyu kwa ufupi kwanza. Unamuona wapi pale?
Kwanza namuonea huruma Pasaka tulinaye, hicho ndo cha kwanza kabisa, kwa sababu kocha huyu amekwenda kukubali kipengele chenye kifungo nywi ndani yake, kwa sababu unavyokwenda kuifundisha timu hapo anakupa masharti kwamba bwana tuvushe robo finali, alafu kiangalia timu yenyewe haina hata point hata moja mpaka sasa hivi kimekuwa kichwa cha mwenda azimu kaka, alafu ina michezo minne nyumbani miwili ugenini miwili kaka, huyu amejipalia mika. Unakwenda kukubali vipi timu yenyewe haina hata point hata moja, kichwa cha mwenda azimu, unakwenda kukubali vipi? Ukimwangalia kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza kule, yuko nafasi ya pili kule, umekutana na vibonde vitupu kwa ukajiokotea dodo chini ya mnazi. Alafu kienda kwenye ligi ya kwao kule South Africa, Stellenbosch wako nafasi ya tatu kutoka chini mabonde kuinama, wako nafasi ya tatu. Sasa nikimwangalia kocha huyu, hatuli naye Pasaka kaka, hatuli naye Pasaka, hatuli naye Pasaka. Mimi naona
Kwa uwezo aliokuwa nao ni kitu gani?
Ni mbovu, kwa sababu ninakumbuka kwenye kombe la shirikisho alivyokutana na mtoto Amudi kwenye kombe la shirikisho, kafa yule Stellenbosch, ndo kocha huyu alomleta hapa kafa. Nitakuwa upate kocha ambaye mlivyokutana nyinyi kwenye kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa alikufunga. Kwa mfano kama mimi Ibenge, mimi nitakuwa nimpapalikia, lakini mimi sikuwa hata na mdadae. Sasa unakwenda kumchukua kocha ambao mlivyokutana kwenye ligi ya mabingwa uliweza kumfanyaje? Uliweza kumfunga, alafu kocha huyo unakwenda kumchukua huyo si mbovu huyo? Basi si ungemwacha yule yule kocha Fadlu. Fadlu maana kwenye mchezo ule alivyokutana na dhidi ya wale Stellenbosch alishinda, lakini wamemwacha Fadlu unamchukua. Sasa unamwacha kuku unachukua bata. Wewe una matatizo wewe.
Matatizo.
Wewe unamwacha kuku unabeba bata. Yaani wewe una mifugo nyumbani, unamuuza kuku unamnunua bata. Wewe una akili timamu kweli? Kwa hiyo tunasema acha inyeshe tuone panapovuja kaka. Yule kocha Pasaka Mimi nimeshapaona kwamba Kwa kocha hapo.
Panapovuja? Sehemu gani?
Hatuli naye Pasaka. Kwa sababu ukimwangalia hata wachezaji ambao wapo pale, mimi sidhani kama kuna mchezaji mpaka sasa hivi anataka kuichezea ile klabu, maana kuna wachezaji pale Bwana Chose nikiangalia mwili upo kwa watoto wa Mudi, akili ipo kwa Yanga huko. Sio ndio?
Sasa hao wachezaji ambao wanasema mwili upo kwa watoto wa Mudi, mwili upo kwa Yanga. Ni wachezaji gani?
Ewa, unajua ninavyosema, angalia kwanza, mimi nafuatiliaga sana mechi yao watoto wa Mudi. Angalia mpaka mchezaji ukimwona yeye na nyavu, yeye na kipa, lakini unaona kaokoa nazi, kaokoa mapapai, kaokoa kapopoa mapera, mara wanasema kagonga mabesera. Ujue mchezaji huyu anavyofikia kwenye 18 area. Yaani sasa baada ya akili mtume kwamba goli ili hapa, mwisho wa siku anaanza kufikiria sasa hivi ningekuwa nachezea Yanga hapo. Kwani amuoni Zimbwe sasa hivi anavyokula kule? Mohamed Salah, baba Mpanzu, Mpanzu namba moja, anaipenda Yanga.
Mpanzu kafanyaje tena?
Anaipenda Yanga yule. Mpanzu katika mtu ambaye itakuwa tuwe Yanga ni Mpanzu. Sio alirubuniwa na nini na wazazi wake alivyoenda Kongo ule. Mwisho wa siku kabaki kwa watoto wa Mudi. Na ndio maana Mpanzu ukimwangalia mechi zake zote, yeye zake ni kugonga mabesela. Yeye na kipa. Ponga kwa nazi. Kwa sababu gani? Mwili upo kwao, akili ipo Yanga. Muda wote anamwaza Zimbwe kwamba angalia kijana hivi umekutana siku mbili hizi labda na Mohamed Salah anavyo nawili anavyozidi Kwanza unamwona hata anavyocheza mpira.
Mbilizi bado sijaona.
Sio anacheza hivi bado unamwona anacheza
danki danki sana kumuona pale.
Kumbe unamfuatilia unaona anavyo dance dance kwamba ile ni furaha. Sasa wewe mnafikiri Mpanzu amuone anavyo dance dance mwenzie kule, naye mwenyewe anataka kulala. Hivi kuna mtu anapenda mateso katika dunia hii bwana Choice? Mpanzu katika wachezaji ambao wanataka kuja kukiputa Yanga, Mpanzu namba moja. Sio ndio wana sijui. Na msimu huu wa dirisha dogo kama ile pesa hawakumpa, maana kipindi kile ilikuwa cha kubanga cha kubanga. Ile pesa alikuwa anamdai alivyoenda kule kwa Kongo kule. Mwisho wa siku sasa sijui wakafanya sio akakopa sio akafanyaje ndio akamgea hela nusu na nasikia na wadai. Sasa dirisha dogo hili baba tunaondoka na kichwa cha mtu baba Mpanzu Yanga. Alafu yule Zoa yule na yeye mwenyewe isingekuwa alileta uchupili chupili kule Zanzibar kule mpaka sasa hivi yeye mwenyewe nafsi yake yote Yanga.
Maana nakumbuka kwenye press conference ambayo waliweza kuifanya kuhusiana na mechi yenu ya mashabiki Simba na Yanga pale Serena Hotel, alizungumza msemaji Ali Shaban Kamwe, alimwambia Ahmed Ally apange kikosi chake cha hiyo mashabiki si.
Wakati kutaja kataja namba zote, lakini namba ya Mpanzu peke yake hajamtaja. Watu wakamwambia mtaje, kashindwa kumtaja.
Unajua kashindwa kumtaja.
Kashindwa kumtaja.
Kashindwa kumtaja. Naona na kwenye dirisha dogo hili dhahiri kabisa Mpanzu msimu huu asipo hili dirisha dogo hili, ili dirisha dogo unakwenda kuondoka na kichwa cha mtu. Wewe subiri muda si mrefu. Pale hata Zoa mwenyewe asingekuwa ni cha kubanga cha kubanga sana, ni tutotundo. Kama kwenye mechi ile alivyoingia, anaingia tu kama kadi nyekundu ya njano pale. Lakini yule nani Zoa kama angekuja Yanga yule bonge la mchezaji. Yaani yule unajua yule utukutu wake kama wa Morrison. Lakini yule kama unamchukua anakwenda kukutana na benchi la ufundi linamkalisha chini, anakaa anakuwa fiti kali kitu, utukutu wake unaisha. Kwa hiyo kwenye dirisha dogo hili pale kuna wachezaji ambao uoga natamka muda mwingi, ukimwachana Mpanzu, ukimwacha Zoa, kuna mchezaji ambao uoga nampenda miaka nenda rudi, lijamali najituma lile mpaka nasemaga unavyocheza wewe wenzako wanakutegea Last man hilo, last man, last man, unajua last man wewe.
Nani hilo?
Wewe bwana wewe last man, Kibu Den Kibu Nenga. Yule mchezaji nampendaga miaka 800. Katika watu ambao wanajituma iwe ngazi ya taifa mpaka kwenye klabu ya watoto wa Modi. Ukiangalia mechi ambazo tumeshinda kwenye mechi hizi ambao kutoka goli 5 2 1 zote mpaka Kibu Denis atoki kwenye goli 5 zile, na kukumbusha goli 5 tunamfunga goli 1, mtoto wa muda anakwenda kusawazisha kiwemo nani Kibu Denis. Alivyotolewa Kibu Denis timu yote ikapwaya, tukawa tunajipenyezea la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa hiyo bonge la mchezaji. Kwa msimu huu injinia akimuona nani yule Mangungu au yule nani Mudi cha kubanga cha kubanga mwagi mpunga kwa Kibu Denis, aondoke na kichwa chake kaka. Bonge la mchezaji lile kaka.
Kuna hizi za chini chini kuhusiana na huyu hii namba 10 ya Simba, yule bwana mdogo yule. Anaitwa nani yule bwana mdogo anakipiga mguu wa kushoto left yule?
Namba 10 huyo Yule ambaye wanasema ambao kwenye mechi aliocheza juzi juzi hapa watoto wa Mudi walimuimba Ibrahim Morris, walimuimba watoto wa Mudi.
Morris.
Yule mchezaji ndio maana nimekwambia, kwa sababu na pale umemwona kwa sababu ipo timu ndogo ujue. Kama angekuja kwenye kikosi cha Yanga
miezi 6 na hajaongeza mkataba.
Ndio maana nimekwambia kwenye dirisha dogo hili kuna watu wanakwenda. Sasa hapa sasa ukisikia kwamba labda Yanga afanye huruma, lakini Yanga kama atasema bwana kila mmoja asajili wachezaji kulingana na mfuko aliokuwa nao, maana unajua kuna msemo mmoja anakuambia kila mmoja anajikuna anapojiweza. Kwa hiyo Ibrahim Morris yule ukimwangalia vizuri, yani kwenye dirisha dogo hili sijui ukisikia kwamba mwana kondoo potea kaenda kwenye zizi dogo, anakuja kwenye zizi kubwa, Ibrahim Morris baba asipokiputa kwenye dirisha dogo hili sijui. Na ndio maana hata huyu kocha ambao wamemchukua safari hii kwa sababu anasema wamfusha robo finali, lakini wanashindwa kuvuta picha kwamba kuna dirisha dogo, kuna kwenda kunyang'anyana wachezaji hapa katikati. Kiuhakika kabisa nimemsikiliza kauli aliyozungumza Magori, anasema hakuna mchezaji nani, anasema hakuna klabu yoyote Tanzania inayoweza kumbeba mchezaji wa Watoto wa Mudi, labda hajavuta historia. Yanga ndo timu ya kwanza kama mchezaji anahitajika ndani ya klabu ya Yanga, hata uje na miguu yote miwili humchukui mchezaji wa Yanga ngo. Lakini sisi tukiamua muda wowote na saa yoyote, iwe alfajiri, afe munu afe mangati, tunabeba. Na ndio maana hapo nimekutajia wachezaji watatu nikiongeza na Ibrahim Morris kwamba kuna Mpanzu, sema Zoa mwenyewe cha kubanga cha kubanga, kuna Kibu Denis na Ibrahim Morris. Sijui wametoka kumsifia, ametupigia sana kelele. Sasa maisha yao kama ya umbo, baba tunaenda kuondoka na kichwa chake dirisha hili dogo. Tulia, dirisha dogo si hili hapa. Baba kuna watu wana mifedha yake. Lakini rafiki zangu wala kina Ale Limo Benedicto Rota Alisante Mayala Mayunga Mayunga kina Leona Diesel Kadi ni mijitu yenye pesa, wote ni wanachama wa Yanga. Kwa hiyo sasa Ibrahim Morris msimu.